Chomoza, a hub of hope.
Karibu mtazamaji wa Chomoza TV, mimi naitwa Geoff Mulenga kutoka ukanda huu wa kaskazini, ripota wako wa nguvu kabisa kukusogezea kila kitu kinachohusiana na muziki wa Injili kutoka ukanda huu. Ishu kubwa sana ni kuhusiana na Choir Festival ambayo imeandaliwa na Paul Johnson and the Arusha Mass Choir. Kwa ukanda huu wa kaskazini tunafahamu kwamba the Arusha Mass Choir ni moja ya makundi makubwa sana ya muziki wa Injili kutoka hapa ukanda huu wa kaskazini na kwa Tanzania pia. Wameamua kufanya kitu cha tofauti kabisa mwaka huu, wameamua kuja na Choir Festival. So niko na mwandaaji wa event hii anafahamika kama Paul Johnson. Niko naye kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na event hii, lakini kwanza nataka kufahamu kwamba kwa nini wameamua kuita Choir Festival. Karibu sana bro, alafu tuambie kwa nini mwaka huu umeamua kufanya event na kuita Choir Festival.
Asante sana. Mwaka huu tumeamua kufanya Choir Festival kwa sababu hata mashabiki wetu, kwa sababu wamezoea sana tunafanya group, tunaalika groups, tunaalika watu waimbaji binafsi. Sasa wakatuambia sasa mbona hamjawahi kuweka kwaya hata siku moja? Basi tukaamua tufanye hivyo, tuweke Choir Festival kwa sababu kwaya ina watu wake na ina ladha yake. Groups zina watu wake na ina ladha yake. Watu binafsi wana ladha yao pia, wana aina yao ya muziki. Kwa hiyo sasa hivi muziki wa sasa hivi ni muziki wa kwaya. Yeah.
Okay, utofauti wa Choir Festival na event zenu ambazo umeshawahi kuzifanya huko nyuma ukoje?
Ya, utofauti kwanza tumeona kweli tulikuwa tunafikiri kwamba kwaya haina watu wengi, lakini tumeona mwitikio mkubwa sana, watu wengi sana. Kwa mfano mpaka sasa hivi kuna watu kutoka Dodoma, kuna watu kutoka Moshi, Kilimanjaro, kuna watu kutoka mkoa wa Manyara, kuna watu wengine walikuwa wanawasiliana mimi juzi watatoka Mara. Umeona? Kwa hiyo ni mwitikio mkubwa sana ambao hatujawahi kuona mwitikio kama huo. Yeah.
Okay, sasa hivi kidogo kwa kwaya hazijapata nafasi kubwa sana. Ni sasa kuna masolo artisti wengi sana, lakini kwaya ni miongoni mwa vikundi ambavyo vilikuwepo zamani na zilipata umaarufu sana zamani. Kwa nini kufanya Choir Festival kwa sasa hivi hamwezi kama kutakuwa na changamoto kidogo?
Hakuna changamoto, changamoto labda kwa vijana, lakini watu wazima wanapenda kwaya sana. Tumeona hata askofu wangu mimi ana miaka 86, lakini aliposikia kwa Choir Festival akasema mimi nitakuja. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo tumevimisi sana. Umeona? Kwa hiyo hakuna changamoto kubwa. Changamoto ni hiyo kwa vijana tu. Unajua vijana kwaya, tunajua kwaya watu wa vijana wapendi sana kwaya. Wanapenda tu watu binafsi na groups. Na sasa hivi hii inaitwa Choir Festival inachukua watu wenye rika mbalimbali, wazee, wana vijana na kadhalika.
Sawa, ninyi kama Arusha Mass Choir mmejiandaje sasa kufikia kwenye Choir Festival?
Kwa sababu ni Choir Festival, tutakwenda kwa mipigo ya kwaya, lakini tutatoa ladha tofauti tofauti. Kama nilivyosema, tutawapa watu vitu surprise, kwa sababu watu wengi sana wanajua kabisa Arusha Mass Choir akifika ni wazee wa kung'oa, wanapiga sebene mwendo, lakini tunawapa watu surprise katika tenzi. Nyimbo za tenzi watu watazifurahia sana, watazifurahisha sana jinsi tulivyojiandaa. Hiyo ni surprise kwa watu ambao watakuja kesho.
Okay. Okay, sawa. Kwa mtu ambaye anatutazama hivi sasa kupitia Chomoza, anatamani sana kufika kesho pale Zion City Church, anafikaje?
Kwa watu ambao wanatoka Moshi au wanatoka mikoani ambao nimeshawaambia na nawakumbusha, watapanda mabasi mpaka kufika Arusha mjini. Ukifika Arusha mjini unatafuta daladala, unakwenda kule Kilombero au unakwenda pale wanaita Samunge, kuna vituo vya daladala. Upanda daladala unakwenda Njiro, ukifika pale Impala kuna roundabout pale, unanyoosha barabara ya Njiro moja kwa moja mpaka kuna mbele yake kidogo, mbele ya Impala kuna kituo kinaitwa Bia. Ukifika pale unashuka, basi unavuka barabara upande wa kulia, unanyosha moja kwa moja, kuna barabara ya lami moja kwa moja unanyosha, utakutana na kiwanda cha breweries cha bia. Basi mbele yake utakuta kanisa moja kubwa la kisasa linaitwa Zion City Church. Pembeni ya barabara tu utakuwa umeshafika.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Chomoza TV, kumbuka tu ya kwamba ukanda huu wa kaskazini Jumapili hii ya tarehe 25 mwezi wa 11 kuanzia saa 8 kamili za mchana pale Zion City Church tunakutana kwa pamoja, alafu tunaburudika ama tunamtukuza Mungu wetu kwa utaratibu huu wa kwaya. Ni muda mrefu kidogo watu wamemiss sana nyimbo za kwaya ama wamemiss sana matamasha ya kwaya kwa sababu ya vikundi kuwa vingi na band na vitu vingine kama hivyo, lakini Jumapili hii ya tarehe 25 The Arusha Mass Choir wametuweka kwa pamoja, alafu wametuandalia Choir Festival. Uwe baba, uwe mama, uwe kijana, uwe mtoto, ni nafasi yako kutoka ukanda huu wa kaskazini, tukutane kwa pamoja alafu tumtukuze Mungu wetu, itakuwa ni kitu kizuri sana. Mimi ni Geoff Mulenga, ripota wako wa nguvu kabisa kutoka ukanda huu wa kaskazini. Niko hapa kukusogezea kila Kitu kuhusiana na muziki wa Injili. Lakini pia usiache kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram unafahamika kama Chomoza News. Asante sana.
Chomoza, a hub of hope.